Nafikiri Sheria Ngowi alikuja kuleta utofauti katika tasnia nzima ya jezi za mpira wa miguu Tanzania, na alikuja kutuletea nakshi nyingi za kwenye urembo ambazo zilikuwa zimechanganyika na historia na vitu vingine vingi, ubunifu wa hali ya juu ambao ulisababisha kufanya jezi za Yanga ziweze kuwa popular barani Afrika kama sio dunia kwa ujumla, kutokana na ambavyo zilikuwa zimekuja kitofauti. Kwa hiyo huwezi kuacha kumzungumzia na kumsifia kwa kile ambacho alikifanya, na ni miongoni mwa watu au wadau ambao walisaidia kupeleka thamani ya jezi kuweza kuwa juu. Yanga ilifika hata jezi zao mpaka shilingi 70,000, 80,000, mpaka laki zinauzwa mtaani na watu wako comfortable wananunua kutokana na ubora ambao alikuwa ametengeneza. Kwa hiyo itosha kusema tu kwamba alianzisha njia ya kwenda kuifanya jezi ya Yanga iweze kuwa na thamani na itabaki hivyo, yaani kwa vizazi na vizazi, kwamba kuna mtu aliitwa Sheria Ngowi ambaye alikuja kutanish biashara ya jezi Tanzania kutoka kwa biashara ya kawaida kwenda kwa biashara ambayo ina nguvu kubwa na ambayo inaweza ikasaidia kwenye vilabu kuweza kuvuna mapato mengi. Kwa hiyo kumlinganisha na jezi nyingine ni kumkosea heshima, kwa maana kwamba yeye ni mwanzilishi. Ni kama hapa leo tuna viongozi wengi tuko nao, lakini kuna baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yeye atabakia kuwa pale, yeye ndio icon, yeye ndio mwanzilishi wa kila ambacho nakiona leo kipo. Ukienda kuna Mandela. Kwa hiyo when it comes kwenye ubunifu wa jezi za mpira wa miguu Tanzania, utamzungumzia Sheria Ngowi. Yeye amefanya kazi yake, imefika hatua klabu imeona kwamba kama ni awareness, kama ni mapenzi kwa watu yametosha, na watu saizi wanaweza kujiendesha na wakapenda na wakaishi kwenye thamani na brand ya klabu yao. Kwa hiyo safari hii wametoa jezi ambazo ziko very simple, zimeakisi rangi ya klabu yao, na wananchi au wanayanga wanaendelea kufurahia kile ambacho viongozi wao wameweza kukifikiria kupitia bunifu mpya ambayo wako nayo kwa sasa.
Nadhani kuna ubora gani ama ushawishi gani ama uzuri gani wa jezi hizi na zilizopita?
Nafikiri zozote ni jezi nzuri, lakini hizi zimeakisi zaidi rangi za asili. Kuna wengine walikuwa wanasema Yanga sasa wanahama kwenye jezi zao, unakuta ile kijani sio kijani yetu, tuko njano yenyewe sio ile, mara kwenda kwenye gold, mara wanaweka nyeupe. Unajua kila mtu ana mtazamo wake, lakini jezi za Yanga tunajua ziko tatu, tuna kijani, njano na nyeusi zetu. Kwa hiyo ukiangalia kila mtu, lakini sasa Yanga msimu huu wanachokifanya wamerudisha ile asili ya klabu kwenda kwenye jezi zao ambazo washazizoea kwamba ni kijani, njano na nyeusi. Kwa hiyo ndio utofauti wa ladha, kwamba hakuna mchanganyiko wa vitu vingi ambao walikuwa wanaofanya katika misimu iliyopita.
Nadhani jezi ya safari hii ina ushawishi mkubwa kwa mashabiki wa soka.
Ina ushawishi kwa sababu Yanga wanafanya vizuri kwenye soka la ndani hapa, no doubt wanafanya vizuri, lakini pia mashabiki wake tayari washakuwa aware, washarithi hiyo kitu kwamba kila msimu natakiwa kuweza kununua jezi ya klabu yao. Kwa hiyo biashara imekuwa ni nzuri, jezi ni nzuri na zinaendelea kuwa biashara vizuri sokoni, watu wanazinunua kama kawaida.